Naongea na Kidonto?
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Hepi.
Epi yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Hepi wangapi?
Nafahamiana na Epi mmoja.
Hepi upi ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
Asalamu alaikum Mkude.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi, Ramadhani umefunga zote?
Amwe, nisifunge tatizo gani kwenye mwili wangu mpaka nisifunge?
Lakini tunakumbuka ahadi yetu.
Ahadi?
Ndiyo.
Ahadi gani tena?
Ulisema Ramadhani hii ikiisha utaninunulia nguo za sikukuu.
We naye msaulifu so sikukuu hii.
He, sikukuu gani tena?
Krismasi tumekwambia ikifika kwenye makrismasi huko.
Jamani Mkude, kwani wewe dini gani?
Mimi
Mkristo au Muislamu wewe?
kwa mwenendo huu wa kutoa hela na nguo, mi Mkristo bwana.
Baba, wewe umesoma Tegetero Primary School.
Ulikuwa hujui. Tumetoka vichwa mle shule mwaka tulomaliza sisi tumetoka vichwa. Acha tu.
Ndio nilikuwa naangalia majibu yako la saba hapa. Bali niongope ya mwongo wewe.
Ulikuwa unaangalia majibu tena.
Kumbe la saba ulifeli afu unasema umefaulu, ulishinda kujiendeleza.
Sasa sio kufeli kama mnavyofeli nyinyi pumbavu. Kipindi cha ukifeli sasa hivi ndio chuo yangu. Fanya masiara na skuli.
Kama nitakavyofeli mimi itakuwa tofauti na mingi jakuwa na watoto wangu kwa na pastori za uongo kama za kwako.
Atakiwa kuzalia wewe kaya anaki.
Stani.
Yes, niambie.
Kwambie nini ndugu yangu, na tatizo huku.
Mkude, kila siku nakwambia mimi na wewe ni ndugu. Sio una tatizo, sema tuna matatizo.
Kweli bwana, si ndugu, na matatizo bwana.
Matatizo gani?
Sisi mdada yule anayekaa hapa jirani unamjua?
Namjua.
Tumempa ujauzito.
Tumempa na mwenzio nani? Acha ujinga, hilo tatizo la kwako peke yako. Bwakila.
Anko.
Kwa hiyo hii nyama ushaichemsha na ndio iko tayari hapa.
Hapo tayari unaweza kula sasa.
Sasa Bwakila, mbona bado ina harufu ya kimbuzi mbuzi?
Ya. Kwani nyama ya nini uloleta?
Mbuzi.
Sasa unataka nuke mbwa anko. Are you ready? Eti are you ready? Naam.
Acha upumbavu, uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abda Ismail kutoka hapa naenda kwa kina Mchilo. Naenda kwa kina Mogela ndo nije huko nyumbani.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela.
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300. Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu. Hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanuaje si buku lako wewe?
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme mwaga wa vidonge Blood Sport.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema Zalau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia zalau mtu anamzalau binadamu, hizo ndo zalau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu. Sasa mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Mjomba.
Niambie.
Hivi watu wanavyoombaga dua mikono wanaelekeza mbinguni.
Aha.
Kwani Mungu yuko mbinguni?
Mungu yuko mbinguni.
Okay. We South unaenda lini South Africa?
Nafikiri next week, lakini safari nitaenda England.
Tukienda safari twende wote.
Kwa nini?
Nataka tukiwa hewani nifungue mlango wa nyuma niende peponi.
Aha.
Baba we,
Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa
Nagombana naye babake kaingilia kati ya makofi.
Akutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kanitia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpelekee simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaolewa watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya niambie Diko.
Ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashindwa kumuua.
Watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini? Bwakila, kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba. Kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi ya nguoni kakutukanaje?
Eti Bwakila, ndio maana minguo yako michafu. Sasa ntukania matusi ya nguo ni kama chafu si nguo zangu. Mjomba.
Bwakila.
Dula mwanzo amenifungulisha Dula.
Kakufungulisha?
Eti.
Kivipi?
Si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Sasa kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Kina mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
Bwakila, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Mimi najua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini. Mjomba.
Niambie.
Shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo. Mjomba.
Vipi, ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Yeah. Mimi jua kuoga.
Bwakila.
Mjomba.
25 gawanya kwa 5.
25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Salamu.
Anko.
Niambie.
Eti watu wanasema jua limekamatwa.
Ina maana ukiangalia juu huoni hata mabadiliko?
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule?
Au itakuwa mambo ya madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo mahakamani sheria tu.
Bwakila.
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Bwakila.
Anko Stani.
Hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize, nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Una yako?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza sentensi hii, iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.